Wewe ni Mungu unayetawala. Asante Jehova kwa neema ya kipekee. Baba, fungua masikio yetu ya ndani tukusikilize tena upya tunaponena. Nami naponena kilicho chako Bwana, naomba nisionekane, wewe ndio onekane ndani yangu Bwana. Tunaomba amani na salama yako pamoja katika mkutano huu. Na harakisha nyao za watu wengine mama walio njiani Baba waweze kufika mahali pa salama, tuweze tukabarikiwa pamoja. Uwe nasi katika yote, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufika tena siku ya leo kwa neema kipekee ambayo Mungu mwenyewe ameachilia kwetu. Hii neema Mungu ameshaiweka, ni watu ndio sasa hawana muda ya kuichukua. Napenda niwaeleze kwamba maisha ya kiroho ni maisha yaliyo tofauti na maisha mengine. Ni maisha ya kujinyima, ni maisha ya kujinyang'anya, ni maisha ya kuachilia vitu vingine. Unaingia katika vipindi vya kumtafuta Mungu. Bila hiyo utabaki kawaida na watu wengine. Kuna vitu vingine hauwezi ukapata kwenye maisha yako kama usipojinyima. Amen. Tuko katika somo linalozungumza ya ubatizo wa moto. Wengi wanapozungumza juu ya ubatizo wa moto, wengine nafikiria ni huu moto ambao tunao washa huku jikoni. No. Ni kubadilisha mwanadamu, kumtoa katika hali ya kiasili ya kimtu, kumrejesha katika hali ya uungu. Unaishi maisha ya kimungu. Ukisoma Zaburi 86 verse 2 inasema mutakufa kama wanadamu. Wanadamu waliumbwa wabadilishwe katika neno la Mungu na wawe kama Mungu. Shetani atakapowaona aone ya kwamba wana sura ya Mungu na mfano wa nani? Wa Mungu. Ni 86 verse 2.
82 verset 6.
Aya, 82 verse 6. Nasema
Ikasema, ninyi ni miungu,
ninyi ndiye miungu.
nanyi wote wana wake aliye juu.
Yes. Set.
Hata hivi mnakufa kama watu na kuanguka kama mmoja wa wakubwa.
Amen. Mimi nimesema, huyu ni Daudi, ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Inamaanisha ndani yetu mna uungu, Mungu mwenyewe. Huyu mtu anaitwa kuwa kama Mungu ni kwani kuna transformation, kuna vitu viliingia ndani yake vya kiungu vikatosha vitu vya kimwili, vya kiasilia ya kimwili ya kimutu. Anasema ole sasa, mbona ninapowatazama mutakufa kama wanadamu na mutaanguka kama yule shetani alivyoangushwa. Sasa ubatizo wa moto waleta mabadiliko kupitia mafundisho unayojifunza siku kwa siku na kujinyima kuachilia maisha yako ya kimwili, kuingia katika maisha ya neno la Mungu, kutembea kwenye neno la Mungu inakubadilisha, unakuwa tofauti. Tukaona verse inayosema Yohane 12 mstari wake 24, na tukajifunza Timotheo ya pili 2:20-22 nasema mbegu ikiwekwa kipandwa kwenye ardhi, hiyo mbegu inaoza, na inapokufa inatoa hali yake ya uhalisi kwa gisi ni mbegu. Kisha kunakuwa phenomene tres spirituel zinazotengeneza ile mbegu, inaitosha hali yake, kisha inazaa sana. Ndio maisha ya mtu ambaye amemjua Mungu Lazima afe kwa vitu vya kimwili, kwenye mawazo, kwenye hisia, kwenye mtazamo, kwenye masikio, kwenye nia, vife, viondolewe kimwili. Wanaposema, unapofikiria usifikirie tena mambo ya kale, wafikiria mambo mapya katika Kristo. Kwani neno la Mungu lilikuja likaondoa vitu ndani. Sasa anasema kuna ubatizo unaotendeka ndani ya monde spirituel ya kukubadilisha uwe mtu tofauti. Lazima ufe na zile tabia zako. Alafu utakapotoka katika ile phenomenon, ni ukuzama ndani ya neno, unabatizwa. Kusema ubatizo ni kuzamishwa. Wale wanaofanya ubatizo juu ya neno, tumekubatiza, hapana. Ni kuzamisha mtu kiundani. Wewe wote unazama, akili yako, mawazo, kila kitu unazamisha katika vitu vya kiroho. Utakapotoka katika hiyo hali ya mafundisho ya kiroho, utachipuka mtu mwingine. Mawazo yako ni mengine, hisia zako ni zingine, mtazamo wako ni mwingine, masikio yako, kuona kwako ni mtu mwingine, ambayo si mtu wa kale, ni mtu mpya katika Kristo. Sasa ni phenomenon iliyo spiritual, iliyo na nguvu za Mungu, ambao ni moto wa Mungu ndio unafanya hiyo kazi. Mwanadamu hana uwezo wa kujibadilisha pasikuwa presence. Alafu Saint Esprit inakuwa kiko nabadilisha mtu siku kwa siku. Utamwona mtu alikuwa mzinifu, alikuwa mwongo, alikuwa ABCD, lakini wakati amebatizwa katika Roho wa Bwana kuna mabadiliko. Hata unampatia $1000 anasema siwezi haribu mwili wangu, kwani nimemjua Kristo. Elewa kuna moto uliyewekwa ndani yake kufanya matransformation. Pokea neema katika jina la Yesu. Tunaporudi nyuma, ndugu yangu, mbingu inashangaa na shetani anasema mko bure, hamjui kama nini miungu, mimi mtakufa kama wanadamu. Tukaona ubatizo ina aina tano. Tukaona ubatizo katika mwili wa Kristo. Tukajifunza kwamba ubatizo katika mwili wa Kristo ni kuokoka, ni kuingiza ndani ya Kristo, si katika kanisa au dhehebu fulani. Ni kuingiza katika Kristo na kuwa na mwili wa Kristo. Inamaanisha mwili wetu unaweza kukufa, kuondoka, tunakuwa sasa wadogo wa Yesu. Yesu ndiye grand frère na sisi tunakuwa petit frère. Hakuna tena kusema Myunani, hakuna tena kusema Muamerika, hakuna mzungu, sote tunafanana na Kristo kwenye mwili wake. Amen. Tukaona ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hapa tunaona sasa Roho Mtakatifu anajia watu, anakujia. Roho Mtakatifu, ile harufu ya kimbingu inaanza kujia, inakutafuta. Tukaona aina mbili, kuna kujiliwa kwa Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaweza kuwa mahali hapa tunajiliwa na Roho Mtakatifu kwa neema ya madhabahu iliyo mahali hapa, lakini kujazwa Roho Mtakatifu kuna kazi itakayotendeka katika hali ya kuabudu, katika hali ya kusoma, katika hali ya kufunga, katika hali ya maombi. Ni vitu vinatendeka ndani yako mpaka unakuwa transforme. Alafu Roho Bwana anakujaza. Tulisoma Matendo ya Mitume ya kwamba wanafunzi wa Yesu walijaliwa na Roho Mtakatifu, tena mwisho wakajazwa Roho Mtakatifu. Kuweza kuwa umejaliwa na Roho Mtakatifu lakini haujajazwa. Kujazwa ni kukaa na kusikiliza na kutendesha lile neno, ndio utapata neema ya kufanya nini? Ya kujazwa. Mimi narudilia nyuma kwa wale ambao kuwepo. Sasa kuna kwa ubatizo wa maji. Tukaona kwamba ni kufa na Kristo kwenye mauti yake. Tukaona ya kwamba ni kubatizwa katika mateso. Unajinyima, waweza ukakataa mume wako, waweza hata ni kitu tunasema siwezi nikarudi katika dhambi. Utapitia vipindi vigumu sana kwenye maisha, mpaka watu wanasema siuachilie, wewe unasema haiwezekani. Elewa, umeshazamishwa, umebatizwa, umezama katika mauti ya Kristo, ukitazamia ufufuko kuwa mtu mpya. Bwana asifiwe.
Sasa leo tutajifunza hatua ya 4, ubatizo katika huduma. Ubatizo katika huduma ndio somo letu la leo, tukiendelea sasa nalo vile Roho Bwana atakayotuzungumzia. Ubatizo katika huduma, soma kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura yake ya 10 mstari wa 2 mpaka 4. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 2 à 4.
Wakorintho wa kwanza sura 10 shairi la 2.
Yes.
Wote wanaobatizwa ama wote
Wakabatizwa.
wakabatizwa na Musa katika wingu, katika bahari.
Yes.
Wote wakakula chakula kile cha roho. Wote wakakunywa kinyeo kile cha roho.
Yes.
Kwa sababu walikunywa katika mwamba ule wa roho ambao uliwafuata, na mwamba ule ni Kristo.
Amina. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Nielewe vizuri. Tunaongea juu ya ubatizo katika huduma. Wote wakabatizwa wawe wa nani? Wa Musa. Inamaanisha pana ubatizo mwingine wakati unajiconnect kwenye madhabahu. Haya madhabahu mahali ulipo ni madhabahu ilipewa yule aliyepewa maono. Alafu utakapozama katika mafundisho ya mtumishi wa Bwana atakayekulea, utakuwa umebatizwa kwa ubatizo wa kimbingu kupitia mtumishi wa Bwana anayekulea. Anaitwa baba ya kiroho. Bwana asifiwe. Maisha yako usiwe na wababa wawili, uwe na baba wa kiroho ambaye ndani yake utashiriki kwenye maono yake ambayo Mungu alimpea, alafu kisha unatembea ukimsikiliza na ukitekeleza kile ambacho Mungu amemzungumzia. Hapo utakuwa umebatizwa kwa ubatizo wa Roho katika huduma. Haya madhabahu yanakutambua kama mtoto wa nyumba hii. Wote wakabatizwa wawe wa nani? Wa Musa. Kuna esprit inakutenga na mahali pengine, inakuingiza mahali pengine, na unajikuta roho yako imepotea mahali pengine, inakuingiza mahali umeenda, umekuwa wa atoto wa Paulo. Na alama za mtumishi wako wa kiroho, tabia zake zitafanana na wewe, na kila mahali watakapoenda, unasomeaka wapi? Akisema Omega, kweli tunajua mtumishi aliye pale, tunajua kwa jinsi alivyo. Hizi alama lazima zionekane kwako pale umeshabatizwa kwa ubatizo katika huduma. Amen. Uwe na baba ya kiroho. Maisha yako yasipokuwa una baba ya kiroho, kuna baba zingine ambazo ziko tayari kukurarua na kukumaliza. Watakupotesha kwenye msimamo wako. Wataingiza vitu ndani yako vya kuchukia wengine. Baba wa kiroho ana namna ya kukuongoza vile utakavyotembea. Hata nyama kali ikija, hata watumishi wale wa ovu wakikujia, hawana kitu watafanya kwako, kwani utakuwa na baba kiroho utakayemuuliza, nilisikia wakiongea hivi. Huyu baba kiroho atakulea, atakusaidia, hautakuwa na mchanganyiko, kwani una mtu ambaye atakayekusaidia. Leo unajikuta mtu hana baba ya kiroho, kesho utamwona kwenye kanisa hili, kesho yake kanisa lingine. Ni kwenda miguu yake wanaita Wakristo bodaboda. Kuna Wakristo bodaboda na kuna watumishi bodaboda.
Ambao saa yote wakutanisha, saa yote ni kwenda kila mahali. Niko mahali fulani. Mbona hujaonekana? Nilisomea mahali fulani. Zile ni Kristo bodaboda. Na kuna watumishi bodaboda hawana msimamo na hawana madhabahu. Na wale ndio wametatiza leo kazi ya Mungu. Wametatiza kundi la Mungu. Leo utamwona mahali hapa atafanya mwezi mmoja, dakika tena ametoka mahali aenda kanisa nyingine. Hey, kisha unajikuta akikuja mahali hapa ni kutafuta wale ambao wana uwezo. Atatafuta namba zao, awatabirie tabirie mambo, wawe wake kwa faida yake. Utakuwa umekufa. Ubatizo katika huduma, uwe mwangalifu baba yake ya kiroho ni nani, na haya madhabahu yatakutambua kulingana vile umenyenyekea. Na juu ya madhabahu, kila madhabahu yana baraka zake na yana neema. Ukikaa kwenye madhabahu yasiyokuwa na neema, ukihangaika kwenye madhabahu huko na huko bila msimamo, ndugu yangu, kuna vitu vingine ambao havitakufikia kwenye maisha. Acha nikueleze kwa kweli, mambo ya kiroho usitembee kwa kisu unavyotaka. Madhabahu yanaua. Madhabahu haya yanaua. Ukichezea madhabahu utakufa haraka. Madhabahu yaweze kaongeza maisha yako. Adui anaweza kainua madhabahu kila mahali ili wapigane na wewe, wakumalize. Lakini kupitia hali vile unajulikana kwenye madhabahu haya, wanapofanya zile frequentation, haya maombi katika ulimwengu ya roho, wakikupiga nafanya hata dua. Lakini unapofika mahali hapa, madhabahu ndio yanapigana, anasema huyu hamuwezi kumwingilia, ni mtoto wa madhabahu ya mahali hapa ya Omega. Bwana asifiwe. Sasa madhabahu usiyachezee. Madhabahu yana neema, madhabahu yanabariki. Bwana asifiwe. Utamwona ni kupata neema, baraka na kwa madhabahu. Fanya angalisho. Nitafanya mfano mmoja katika Biblia. Ibrahimu akapeleka fungu la 10 kwa Melkisedeki. Alipofika mahali kuna Melkisedeki, Biblia inazungumza katika Waebrania inasema alipokuwa akitoa dhabihu fungu la 10, Lawi alikuwa pamoja naye. Lawi alikuwa pamoja naye, mtoto wake alikuwa pamoja naye, ni mjukuu. Ni mjukuu, hajazaliwa. Ibrahimu hajazaa, lakini tayari wakaona wajukuu nao wako pamoja na nani? Na Ibrahimu kwenye madhabahu. Wakati unakaribia madhabahu ya Mungu, tayari kizazi chako kitatambuliwa kwenye madhabahu haya. Haya madhabahu yataenda yapigane na maroho zitakazopigana na kizazi chako hata hujazaa. Utamwona Ibrahimu akileta zabihu mbele ya Mungu. Mungu akamwambia, kupitia tendo ambalo umefanya, umebarikiwa na wewe na kizazi chako. Atakaye kulani nitamlani, atakaye kubariki nitakubariki, na kizazi chako kitabarikiwa kupitia madhabahu. Uwe na madhabahu ambayo umeamini ni madhabahu ambayo itakulea, ni madhabahu ambayo itafungua tena milango. Kuna uwezo ungevuka hapo, lakini unajikuta imekuwa ngumu. Kupitia madhabahu, Mungu anaweka madhabahu, unavukia madhabahu, unaingia kitu ambacho haungefaulu kwenye maisha yako. Kuna vitu vingine ambao katika maisha wale wasiokuwa na madhabahu inayowatambua na wamezaliwa na wamebatizwa kwenye huduma, kuna vitu vingine hawatapokea. Wanaingia mahali hapa siku mbili, madhabahu wanatoa, wanajifanya watoto wa pale, wanahama na wanaenda. Hiyo roho iliyokuwa mahali hapa ambayo ingewashughulikia ili watembee kwenye hiyo neema haitatembea na wao tena, wanaingia mahali pengine, wajiroga, wajiroga. Fanya angalisho, unapowekwa kwenye madhabahu, kamilisha ya madhabahu umesimama naye. Mtumishi anapoongea juu yako, wewe ambao unahama kwenye madhabahu na hakuna madhabahu ambayo inayokutambua itakusimamia, anaweza kaongea maneno mabaya juu yako, yatakufikia. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekufa kupitia madhabahu. Watu wengi wanaishi maisha mabaya kwani walilaaniwa. Fanya angalisho na mtumishi wa Bwana. Kuna watumishi ambao wamesimama na Mungu, ambao wao wako kwa kulea kundi la Mungu na kusaidia watu wa Mungu wasonge mbele.
Na kuna watumishi wengine ambao wameshakwama, wameshaharibika, wamechafuka. Anaweza kukulaani kwani ulikuwa kwenye madhabahu yake na ukuenda kwenye madhabahu alafu ukae hii madhabahu ya kutambue, ndugu yangu, laana itakuwa juu yako. Au mtumishi amesimama anaweza kulaani, au mtumishi ambaye ameshachafuka atakulaani. Lakini kitakachokusaidia ni nini? Madhabahu. Anaachilia laana, inapokuja inasema huu mtoto hawezi akalaaniwa, ni mtoto wa mahali hapo, ni mtoto wa mahali hapo. Hii madhabahu inapigana na maneno yote wanayoongea inakuwa sazefe. Bwana asifiwe. Walibatizwa wote, wakabatizwa wawe wa nani? Wa Musa. Katika wingu na katika bahari kuna vitu vinavyotendeka katika madhabahu. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Pale ni ushirika ambao umekuja nao, unashiriki vitu vya kiroho katika madhabahu haya. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunyewa mwamba wa roho uliowafata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Yaani hapa tunalelewa, tunalishwa chakula, tunalishwa Roho Mtakatifu, tunapokea neema ya Roho Mtakatifu na tunakuwa chini ya wingu ya Roho Mtakatifu inayotembea pamoja na mtumishi wako aliye baba ya kiroho. Baba ya kiroho anabeba vitu, ni kama kuku inayokuwa na vifaranga. Tanisamehe, kuna wakati nimezoea Kiswahili sana Kenya. Inayokuwa na vitoto vyake. Alafu hii kuku wakati adui anajia hii kuku kabemba, vitoto vinafanyaga nini? Vinakimbia na navifunika kwenye mabawa, si ndivyo? Na mtu ambaye amebatizwa katika huduma, aliye na baba ya kiroho, baba ya kiroho alipewa neema ya kuwa na mabawa ya kuwafunika. Shida zaweza zikaja kwa kila mahali, atakuja katika madhabahu ya baba yake na anafunikwa. Hata mishale watarusha kiasi gani, kuliko kusema itakufikia, inapiga baba na ikuyu katika ulimwengu ya roho, ile mishale inarudi kwa yule ambaye alikusukumia. Usiwe na hofu. Hata kila mahali ulienda, ikiwa uko mtoto mahali hapo, Mungu ameshaachilia neema juu ya madhabahu haya ya kupigania vita. Hata watashindana na wewe, hata wataongea tumekulaani wewe na kizazi chako, wewe unasema sazefe. Ikiwa unanyweshwa chakula cha roho, ikiwa unashiriki kwa mafundisho ya roho, munifate vizuri. Watoto wengi shetani anawatumiaka ili mkuwe distrait. Mimi narudia hapo. Wewe ambao utafunikwa mabawa, mshale wa adui sikufate, ni wewe ambao umekaa chini ya madhabahu ukisikiliza neno la Mungu na maongozo ya mtumishi wa Bwana kwenye haya madhabahu, wewe ndio utafunikwa. Lakini ukiwa mahali hapa na mguu mwingine uko nje, siku atarusha mshale huu, mguu ndio utashikwa na wewe unavutwa unaenda nje. Bwana asifiwe. Niko naogopa, mimi naona kule wanaweza nilaani. Haujaelewa. Ukitoka mahali umejikuta amani haipo, nenda kwenye madhabahu ya Mungu ufanyiwe ibada. Kubatizwa kwenye huduma ni kuingia kwenye madhabahu mengine. Usiingie useme na mimi nishahamia huko. No. Kuja kwenye ibada, unafanyiwa ibada special ya kuondoa uwezo ya ubatizo uliobatizwa juu ulikuwa wa mtumishi mwingine. Utambuliwe kwenye madhabahu haya, hautaingia nishakuwa naenda kwa Paulo. No. Kuja unasema nimehama. Kuna maneno ulikuwa umeshaongea huko, kuna viapo ulikuwa umeshafanya, kuna maagano mlifanya. Mimi sitawahi toka mahali hapa, huyu ndio baba yangu ya kiroho, sitaondoka, angalafu nife hapa hapa. Una maneno umeweka kwenye madhabahu, ile maneno inakufunga. Waweza ukaondoka mahali kisha unasema unakuja mahali hapa, tutasifikiria tuko pamoja, lakini wana uwezo juu yako tayari, spirit yako ishafungwa huko na inakutatiza. Wanalaani, laani itakuwa juu yako, kwani haujafunikwa na baba huyu.
Hakuna maneno ambayo tulishafanya, tuliondoa. Kuna sacrifice ulikuwa unatoa kila mara, ile madhabahu ikakutambua. Unapofika mahali hapa, unakuja unafanywa ibada. Unatoa hata zabihu ya kupigana, ya kukase ile madhabahu, ile sacrifice uliyofanya, unaondolewa huko, alafu unahamishwa uwe wa madhabahu ya Omega. Ndio sasa una access ya kufunikwa mabawa ya kimbingu. Mabawa ya baba yako yatakufunika. Utakula chakula cha roho, hauna tena msukumo, hakuna mshale ambao utatoka nyuma. Hata waliongea kiasi gani hawakujui, wanapotea. Watarusha, wanarusha sans effet kwako, deja uko protege. Pokea neema katika jina la Yesu. Watu wengi hawajui ufunuo. Waweza kuwa mtumishi mahali hapo, umehama mahali pengine, kama haujatoka katika hali ya upendo ya baba aliyekulea utatatizika. Waweza ukamaliza huduma zako zote zinaisha na hujawahi songa mbele, kwani uliwekwa mahali hapa na umefungwa. Ukienda mahali fanyiwa ibada. Hivi vitu nilivifanya na nikaona kwamba kweli nimepenya. Sikupata shida. Hata unarusha kiasi gani hautaona kitu. Bwana sifiwe. Mimi nasema unarusha rusha. Tutakutana katika ulimwengu wa kiroho. Nimefunikwa na mtumishi wa Bwana anaitwa Thomas, aliye baba wa kiroho katika huduma hii. Hii madhabahu inalindwa, shetani hawezi akaingilia. Na kila mara tunapata maono ya yule ambaye anapigana nasi. Wanafanya hatua, wanafanya maombi ya kusema mpaka mtu afe. Roho za kifo wanakuja wanashindwa, kwani tunafunikwa na mabawa ya madhabahu ya Omega. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana asifiwe. Usiogope, lazima ufanyiwe nini? Ibada. Anasema ubatizo katika huduma. Baraka ziko kwenye madhabahu. Kuna mahali uweze ukatolea sadaka, haitakumbukwa, hautambuliki hapa. Ili huyu malaika aliye mahali hapa anasema huyu ni mtoto wa nyumbani, anaandamana na wewe. Sikiliza, Roho wa Mungu anakuzungumzia nini? Mimi kuna wakati nilikuwa na sadaka huduma nani zabihu, nikajisi niende toa hii zabihu, lakini nikasikia Mungu akanipatia hii zabihu, unaituma inaenda Goma. Mbona naabudu mahali fulani, lakini Mungu anasema hii zabihu haitatolewa mahali fulani, inaenda. Niko Kenya lakini narudi Kongo mahali fulani, haikuje mahali katika Omega mahali hapo. Mimi zabihu zangu, mimi sadaka zangu kama fungu la kumi nazitoa kwenye Omega ya Mombasa. Kuna mtumishi mwingine ambaye ndiye baba yetu sasa anayetusimamia, lakini naitoa tena mahali wapi? Naituma wapi? Goma. Na ilipopokelewa kukawa sauti kasema kuna vitu ABCD ABCD Mungu amefungua. Si kila mahali utatolea sadaka zako. Una madhabahu yako ambayo itakutambua. Na kuna wakati Mungu anakuzungumzia hii hapana, itafanya hivi. Sikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuendelee katika somo ya tano, ni ubatizo sasa wa moto. Kunakuwa ubatizo katika Kristo na kukuwa ubatizo na Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa maji. Tumejifunza na ubatizo katika huduma. Sasa tunajifunza ubatizo wa moto. Hapo sasa ni kuzamishwa katika Roho. Unaingizwa katika Roho. Na mtu anayeingizwa katika Roho ni juu ya huduma, kufanya kazi ya Mungu. Huwezi fanya kazi ya Mungu kama haujaingizwa na kutengenezwa. Hapo unapondwa pondwa, hapo wanakata, wanaondoa vitu vichafu juu ya maisha yako ili wakutengeneze. Kitakacho kutengeneza ni moto. Tuone dhahabu. Sisi tunaishi Kongo, tunajua dhahabu, ore. Wakisema wanatengeneza ore ili iende kwa market, iende kauzwa, wanaiweka kwenye nini? Kwenye moto. Na huu moto wanauchochea, wanauchochea mpaka hiyo dhahabu iwe maji. Na inapokuwa maji, kisha inaondoa uchafu. Inapokuwa maji juu yake, sasa ile uchafu inabaki juu. Alafu unaonaga wanaondoa vile uchafu juu, wanaweka kando. Kisha wanaitoa hapo, wanaiwanga mahali fulani mkivu. Inachukua sasa hiyo sura ya ile kivu mahali imewekwa. Ndio unajikuta imekuwa ore Pure inayostahili kwenda kwa market na kuuzwa, na inapouzwa ina percent zake. Kuna 90%, kuna kwa 85%, kuna kwa 50%, inatofautiana. Ni dhahabu. Sasa wakati imetengenezwa ndio una haki ya kupewa pesa. Sasa kubatizwa kwa moto, kuna phenomene spirituel ambayo vinatengenezwa, wanakuchuya, wanaondoa uchafu uchafu ndani yako kwa moto wa Mungu. Soma kitabu cha Isaya, Isaya 4 mstari wake wa 4. Nahitaji nipate watu watakaonielewa. Kuingia kuitwa kwenye huduma, sikusema uitwe mahali hapo kuje kaa ukuwe Mkristo peke yake. Kuna vitu vingine ambao lazima ushughulike, ubadilishwe uwe tofauti. Isaya 4 mstari wa 4
Isaya sura 4 mstari wa 4
inasema,
inasema, wakati Bwana anapokuwa amekwisha kuosha uchafu wa binti za Sayuni na kusafisha damu ya Yerusalemu toka katikati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza kwa moto.
Shada. Acha hapo. Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalema kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Kuna kuoshwa, kuna kuoshwa. Nitamwambia peleke mtoto huko juu, tuna rekodi hii sauti inaingia humo. Atakapokuwa ameosha uchafu, ni kuchuya vitu vilivyokuwa ndani yako vinaondolewa. Anaongea hao binti wa Sayuni. Sisi ni binti za Sayuni. Sayuni ni mlima watu waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kupitia neema yake wao ni wanakaa kwenye mlima wa Sayuni. Nitawaeleza watu wa Sayuni wanatembea na neema ya Mungu. Kuna wengine, kuna mlima wa Sinai, ni watu walitembea kwenye sheria za Mungu, lakini zile sheria hazikuwasaidia, kwani mioyo yao ilikuwa mbali ya sheria za Mungu. Kisha akaleta neema, na wale wanaokuwa kwenye mlima wa Sayuni wanatembea na neema ya Bwana. Hao wenye wanaokaa Sinai wanatembea kwenye sheria, na wengi hawashiki zile sheria, hawazikamilishi. Lakini wanaokuwa kwenye Sayuni wanatembea na neema ya Mungu, kwani Kristo ndiye anawawezesha kushika zile sheria. Alafu anasema ameuosha uchafu. Hapo Bwana atakapokuwa ameosha uchafu wao binti za Sayuni na kusafisha damu ya Yerusalema yake kwa roho ya hukumu. Kuna jugement na roho ya kuteketeza. Pana moto unaowaka kuondoa vitu. Ulifanya hivi tayari unasikia unahukumika. Unapofanya hivi unakuta unahukumika. Wakati unasikia roho yako kuna kitu kinakwambia umefanya dhambi. Wahitaji kufanya mpango fulani, unasema inakuja mara moja inatangulia. Hapo kuna vitu vimetengenezwa ndani yako juu ya kazi ya Mungu. Moto lazima ukuchome, uondoe kila kitu kibaya, uingie katika matiere fini, ili utakapokaribia mbele ya Mungu anasema una haki ya kufanya kazi yangu. Lakini leo unapotembea, watumishi ni wengi, huduma wanazofanya, unapomtazama ni mtu alikufa kitambo, hakuna uhai, hajawahi oshwa, hajawahi ingia kwenye mlima wa Sayuni. Tabia zake ni zile zile kama za wapagani, ni uescrow, ni kuiba watu, hasaidie nafsi za watu, hajawahi tengenezwa kwenye mlima wa Sayuni awe na uwezo ya kuhudumia watu. Verse 5. Tena juu ya makao yote ya milima ya Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wakati wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote utandazwa sitara. Mungu atafanya chini juu akutengeneze.
Kwani utakaa kwenye mlima wa Sayuni, mahali watu wengi watakapokusanyika, kisha Mungu ataleta uwepo wake, utashuka mahali hapo. Sasa wale watakaosimama kwenye uwepo wa Mungu kwenye mlima wa Sayuni ni watu inabidi wale wametakaswa, watumishi ambao wameondolewa vitu. Anasema hata ataosha damu ya Yerusalemu. Kuna vitu vingine ambavyo inahitaji unakataa damu hata iliyokuzaa kulingana na tabia zilizokuwa huko. Tulisoma Ezekiel 35 35 verse 6 inasema nimekuweka katika damu, na hiyo damu usipoikataa itafanya nini? Itakufuatia. Ni watu ambao wamejitenga na mabaya, wanahitaji watakaswe na Bwana. Ndio unajikuta anasema pale na nyinyi mna exaggerate sana, mnakuwa kama nyinyi ndio mshafika mbinguni, tutaingiaka mbingu kwa neema tu. Mungu ndiye anajua. Anafanya dhambi, hajali, hana mshtuko, hahukumiki ndani yake. Kisha unajikuta na mtumishi wa Bwana ametembea na msichana, anakuja anasimama kwenye madhabahu, anaombea na watu. Ndugu yangu, huyu hajapata ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto unachuya vitu ndani ya mtu ili Mungu afanye kazi pamoja na watu wake. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo. Hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo. Na hapa Biblia inatuzungumzia kwamba yeye atakapowaosha, anasema hapo Bwana atakapokuwa ameosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu yao ya Yerusalema kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Roho ya hukumu ndani yako mnakuwa roho ya kuambia siwezi. Hakuna hukumu kwa walio katika nini? Katika Kristo. Ukisoma verse 8 inasema kwa sababu sheria za uhai zilizo katika Kristo zimeniweka huru mbali ya dhambi na nini? Na mauti. Inamaanisha presence ya péché kwako ni kitu ambacho kinaondoka. Huu ndio ubatizo wa moto. Huna hukumu yoyote. Wanaposema kuna mtumishi, kuna mtu unaenda unaombea, unajikuta wengine nasema mimi nafaa tuanze omba tena alafu mimi nianze jitakasa. Alifanya dhambi jana, kisha anatafuta azioshe ili afanye kazi. Inamaanisha maisha yake haiko katika utakatifu. Anasema hakuna hukumu kwa walio ndani katika nini? Katika Kristo. Kwa sababu roho ile ya uzima iko ndani yake, roho ya utakatifu iko ndani yake, imemweka mbali ya nini? Ya dhambi na mauti. Bwana asifiwe. Hivi vitu lazima viwe ndani yako juu ya kazi ya Mungu. Alafu katika hiyo kuoshwa na kutengenezwa ndio una uwezo kwenda fanya kazi ya Mungu. Hata ni pepo, hata ni shetani mwenyewe anakuogopa. Na injili utakayotoa itakuwa na uwezo, ni injili itakuwa na mamlaka, ni injili ambayo itabadilisha watu, kwani ndani kilicho ndani yako kimetakaswa kwa moto. Na huu moto utakapotoka ndani yako ndio utaenda choma zile pepo. Watu wanageuka na zile pepo zinaondoka na watu wanamrejelea Kristo. Acha kujifanya mtumishi kwani ulivaa suti, ulivaa kravati, uko na tai, umevaa viatu vizuri, na ndio hali ya watumishi, na wanabadilisha sauti zao. Mungu anasema, Mungu anakubariki. Hii haifanye kitu. Ubatizo wa moto, utakaso uonekane ndani yako, uoshwe, utengenezwe. Pigana na asili ya kwenu isikufuate kwenye maisha. Kuna vitu utaona na mabadiliko utakuwa. Kila mahali utakapoingia, neema ya Mungu itakufuata na watu watabarikiwa kupitia wewe. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Tuingie katika sasa, nawaeleza ubatizo wa moto ni ili Mungu aweze kutumia. Sasa nitawaeleza ubatizo wa moto uko katika viwango ine. Iko katika viwango ine. Na kila kiwango kinafanya kazi yake. Tutasoma kiwango cha kwanza, ubatizo wa moto wa utakaso. Yaani ili wakuchuye, ili waondoe damu ndani yako, Ili waondoe hisia zako mbaya, lazima upitwe kwenye moto. Sasa utabatizwa kwenye moto, uinuliwe, ukae kwenye mlima wa Mungu. Hii ubatizo wa moto hazihusu tu watumishi wa Mungu, zinahusu hata washirika wanaotafuta Mungu zaidi, na Mungu atawatumia katika viwango vyao. Bwana asifiwe. Sasa tuone ubatizo wa moto wa utakaso. Ubatizo wa utakaso ndio wafanya uchukie dhambi na unakataa maovu. Usimkosee Mungu. Unachukia dhambi ndani yako. Wewe mwenyewe unajikuta siwezi, siwezi. Tamaa za kimwili zinapotea, hisia mbaya zinapotea. Yule amebatizwa katika moto wa utakaso. Ni vitu vinatendeka kwenye maisha yako kadiri unamkaribia Mungu. Mtu asipomkaribia Mungu na mafundisho na maombi hawezi pata hizi maubatizo. Sikusema abo hivi nyinyi mmekuwa mahali hapa tumeona mmeogopa dhambi twende wabatiza. Hapana, ni Roho Mtakatifu analiko nafanya kazi yake kwa jinsi anavyoona roho yako vile unavyopanda. Kwa hali hakuna ubatizo wa moto, utaona usharati, uzinifu utaonekana kwenye kanisa, kwa waimbaji, kwa watumishi. Ulevi, tabia mbaya zinaonekana kwenye kanisa. Nitawaeleza ubatizo wa moto ni kama upanga, unakuja kukata na zile hisia na zile tamaa mbaya, mpaka watu hawakuelewa. Unasema na inawezekana umegonjwa. Nakumbuka nilipokutana na mtu wa Mungu aliponifunza mafundisho kama haya, nikaja nikajikuta kumbe ni kweli vitu vinatendeka kwenye fenomeno. Hata mwanamke anaweza kusema na kugusa hivi, anasema mmekufa kwa sababu ya dhambi, mwili wako umefanya nini? Umeshakufa. Lakini macho yako hayakufa, macho yako kuangalia wanawake, vitu vinakufaka. Hata mwanamke anaweza lala kando yako, mko na nia ya Kristo na una ubatizo wa utakaso, hakuna kitu kitaonekana. Nina hiyo experience. Mtu anaweza kanidanganya asema haiwezekani, mimi nasema inawezekana. Hivi vitu nishapima karibu mara pili mara tatu. Mungu kwenye safari, lala hapa, munaomba usiku, munaomba, munalala, asubuhi mnaamuka, mnaendelea na safari, hakuna kitu kilitendeka. Lakini mtu mwingine anasema sina ngatoka. Hata mwanamke kulala sema lala kile kitanda, unalala mahali hapa, Mungu kwenye room watu wawili. Lakini unajikuta tu basi mimi sitalala. Nei. Haujabatizwa kwa ubatizo wa nini? Wa utakaso. Mungu katika huduma, mnaanza washiana tamaa. Mungu kwenye huduma, kazi ya Mungu, au ni wajakazi wa Mungu au ni watumishi wa Mungu. Lakini unajikuta wanaanza wasiana tamaa. Hapo hakuna ubatizo wa utakaso. Ubatizo wa utakaso ni upanga unakuja kata zile hisia mbaya ambazo shetani aliweka ndani yako, ambao ulizaliwa nazo, alafu ni upanga unakuja unakatwa kulingana vile ulikaribia Mungu kumsikiliza na kutembea kwa jinsi anavyotaka. Kila mara unapoanguka katika dhambi, shetani anaua kitu ndani yako, anaondoa uwezo ya kushinda dhambi. Fanya angalisho, ukianguka kwenye dhambi fulani, kuna vitu ananyonya ndani yako, kesho hautaweza kupigana na hiyo dhambi. Ubatizo wa utakaso unastahili. Na watoto ambao wanaishi katika nyumba ambayo haina ubatizo wa utakaso, utaona uzinifu katika nyumba. Ukitembea dada kwa dada, dada kwa ndugu, utaona ni mtoto wa ndugu, unaona akitembea na mtoto wako, wamekaa katika hali ya mazingira mabaya, hawana hofu ya dhambi. Lakini watoto wanaotembea waliokaa katika ubatizo wa utakaso, utajikuta ndani yao wanaoga. Watoto wana hofu ya dhambi. Ukiona familia nyingi Hawana hofu ya dhambi. Na watoto hivyo hivyo. Baba kuongea uongo kwao si problem. Kufanya dhambi fulani si problem. Ubatizo haujaingia katika nyumba hiyo. Na washiriki wengi wako katika zile tabia. Hana hofu ya dhambi. Hana hofu ya dhambi. Aweza kuwa alikuwa katika hofu ya dhambi. Alipoanguka kuna kitu alinyonya ndani yake. Kesho unajikuta akifanya vitu, jamani sikuwa namjua huyu mtu hivi. Alikuwaka hivi, alikuwaka hivi. Lakini amekuwa katika hiyo. Elewa, walinyonya vitu ndani yake, wakamuondoa katika ule uwepo wa Mungu. Ana dhambi tayari kufanya ni kawaida. Mungu anatuhitaji atubatize. Ni fenomeni zinazofanyika katika Roho Mtakatifu. Hatujaitwa kwenye kanisani tukae tu, tukae tuimbe na turudi. Kuna vitu lazima uwe ukichunguza kulingana na mafundisho unayopewa. Je, huu ubatizo umeshaingia kwenye maisha yangu? Je, nimetakasika kwa moto au nimebatizwa katika ubatizo wa utakaso? Dhambi ninapoiona mara moja inaniwashia. Dhambi inapoingia unajikuta imeingia kwenye mwili wako mpaka unajikuta unasumbuka mpaka uende huko. Inabidi sasa uendelee tena kufunzwa neno la Mungu na kujiombea. Baba, unibatize kwa ubatizo wa moto. Baba, unibatize katika ubatizo wa nini? Wa moto. Unibatize katika ubatizo wa ndimi za moto. Ubatizo wa moto wa utakaso. Baba, unibatize katika ubatizo wa moto wa utakaso. Yaani kila mahali unapotembea, chochote unachoona unasema Baba unitakase. Baba nimeona mabaya, nimefikiria mabaya. Tayari esprit yako inakuwa katika hali ya kutafuta utakatifu. Katika hali ya utakatifu. Hali ya utakatifu. Ukiogopa dhambi, ukiogopa dhambi, kwa kuongea kwako, kwa kutazama kwako, kwa kufikiria kwako, tayari unashukuru kuna roho inayokuzuia kufanya dhambi. Elewa umeshabatizwa kwenye ubatizo wa nini? Wa utakaso. Maisha yako yanatembea na utakaso. Kuongea kwako hauongei vitu ovyo ovyo. Hauko kwenye TikTok ya makasongo. Wewe unajikuta unapoona picha, unaweza kuangalia tu nani Facebook, unaweza angalia zile ma TikTok. Lakini wakati unatafuta kwa vitu vinatafuta kutoka kwenye uwepo wa Mungu, mara moja unatoka sema hapana, siko huko. Hiyo si nafasi yako. Mungu ameshakutenganisha. Acha niwaeleze vizuri. Wakina Joseph, kama alifika hatua kukataa mwanamke wa Potifa, alikuwa na ubatizo wa nini? Wa moto wa utakaso. Walikuwa wawili kwenye nyumba, yeye na mke wa Potifa. Hakuna mtu atakayeona. Hakuna kamera de surveillance. Lakini anajua kwamba siwezi nikamkosea Mungu. Ndani yake anaona dhambi kuifanya, angalau baki na shemize yangu, mimi nakimbia uchi. Kama nitafungwa angalau nifungwe, lakini siwezi nikamkosea Mungu. Wakina Joseph wako wapi leo? Hawa vijana wetu hawa wana hiyo roho. Akistukia pate mtu ambaye ni boss. Leo unajikuta wa vijana wamechafuka. Akiwa mfanyakazi wa boss fulani, yeye ndiye anaendesha mama kumpeleka sokoni kila mahali. Utajikuta muda nyingi utajikuta wameshaingiana. Hana hofu ya nini? Hana ubatizo wa nini? Wa utakaso. Tukamilishe watoto wetu kama kweli wamebatizwa katika huu ubatizo. Na hii vitu havikuja kwani uko nyumbani. Ni vitu vinakuja katika hali ya kujikonsantre na Mungu, katika hali ya maombi, katika hali ya kufunga, katika hali ya kumsihi Mungu. Mungu anakuja kunafanya vitu mafenomena mpaka unajihisi msichana wako hauna hofu. Hata ameenda safari hauna hofu. Hautawahi sikia kwamba alifanya nini, alifanya uzinifu. Yeye mwenyewe anajipigania. Hata wanaume watakusha kiasi gani, anasema siwezi nikamkosea Mungu. Yes, ubatizo uko ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Hatutatembea na Mungu kwa gisi kikawaida kawaida. Leo ukiingia katika dini nyingi, watu hawajali. Utoe tu sadaka na uonekane, full stop. Hawajali kufuatilia maisha yako kama kweli umeshabatizwa na moto ya nini? Ubatizo wa utakaso. Dhambi leo imekuwa kitu kawaida. Hata kwa watumishi wana wao kwa wao. Unajikuta mtumishi ana program ya kwenda hubiri mahali fulani. Kule mahali atakapopokelewa wanampea nyumba, wanampea na msichana mama au msichana atakayemhudumia kwa vyote. Na wanamwambia huyu ndiye atakuhudumia. Huyu chochote utahitaji kwake atakupea. Na wanamwambia msichana, wewe ndio utahudumia mtumishi wa Bwana. Akikuomba kitanda umpe kila kitu. Wanajuana wao kwa wao.
Wanaita les filles du ministère. Ndio unakuta ni wale wanahudumia watumishi wa Bwana, lakini wanafanya vyote. Leo haya madhabahu haina tena moto ya utakaso. Ndio tunajikuta watumishi wanaenda huko na huko, wanaenda na huko na roho ya uzinifu. Utakaso ukipotea kwenye madhabahu, umeua kundi. Kundi la Mungu limekufa. Kwani baraka ambazo zilikuwa nashuka ni moto ulishuka mahali kwenye madhabahu mahali hapa. Unashuka kwenye madhabahu, alafu moto unaenda mahali mlipo. Kama ni roho ya baraka zitawafuata kulingana na madhabahu. Ndio utajikuta watumishi wengi wakianguka. Una washiriki wanafanya nini? Wanapotea. Kwani hiyo connection pamoja na mbingu imekatwa. Hii network iliyokuwa na connect mbingu pamoja na madhabahu ili watu wabarikiwe, imefanya nini? Imeondolewa. Lazima tuwe tukiombea watumishi wa Bwana. Tuwaombee sana, kwani wanawindwa sana, kwani kuokoa nini? Nafsi za watu. Lakini utamwona mtumishi ni mtumishi wa Bwana, wanavaa makola, watumishi wana vitambi, unaona kuongea uongo kwake si kawaida, yeye hajali. Elewa ndani yake ubatizo au utakaso haupo. Kuna vitu vimeshanyonywa ndani yake, alafu anatembea ni mkebe mtupu, ni kama jerikani, ni kama kungulu ambaye ukitembeza nayo sinapiga kelele, ndani hamuna nini? Hamuna kitu. Watu wako hivyo, washirika wako hivyo, wadiakoni wako hivyo, waimbaji wanaimba sana, lakini kuwachunguza ndani yao utakatifu ulishapotea. Hakuna alama za Mungu zitafanya kazi. Roho Mtakatifu hawezi fanya kazi na wewe, ni roho nyingine inakutumia. Unataja jina la Yesu, lakini roho inayofanya kazi ni ya shetani. Somo hii ni ndefu, tutaendelea na nyingine, ubatizo mwingine. Usikose Wednesday. Mimi nakueleza ndugu yangu, ukisoma sasa maisha yako katika haya mafundisho ambayo tunajifunza, utajielewa. Utajielewa. Utajielewa wapi ulipo. Je, hii ubatizo unao? Huu ubatizo unao? Malaki 3 mstari wa 2. Tumalizie hapo. Kitabu cha Malaki sura yake ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Nasema hivi: lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wale ambao waliooshwa, waliosafishwa, ni tabia zao zimesafishwa. Anaongea juu ya sabuni. Neno la Mungu litakuosha, mafundisho yatakuosha. Anasema utakuwa umeosha kama vile unavyotengeneza nini, dhahabu inayochomwa kwenye moto. Alafu atakapokuwa na makalite zile nzuri, ndiye ana uwezo kumtolea zabihu za Bwana. Ukisoma verse inayofuata, verse 4, ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalema zitakapompendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Anasema 5, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya wapao kwa uongo na juu ya wanamwoneo mwenye kujiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneaye mjane na yatima na kumpotesha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogope mimi, asema Bwana wa majeshi. Wakati zile tabia utakatifu, wakati umeoshwa, umetengenezwa, utakapomtolea Mungu zabihu yako itakumbukwa mbinguni. Mungu anasema na mimi nitakukaribia ili kuhukumu mchawi aliyesimama juu ya maisha yako, ili kukulipishia kisasi. Kuna mjane ana haki ya kupewa, kuna yatima ambaye anahitaji apewe, lakini amezuiliwa. Unaenda kazi lakini haupewi mshahara wako. Sasa kulingana na ile neema ya kuoshwa, una uwezo wa kumwita Bwana, zabihu yako hata ni kidogo kiasi gani itakumbukwa na Mungu atakupigania vita.
Hey, baba, mimi naona nishatoa sadaka zangu, lakini mbona sioni? Je, alama ya utakaso iko? Alama ya utakaso iko? Watu wanafikiria kumpatia Mungu ni kumuhonga. Mungu anachunguza chanjo, ule aliyetoa kile kilicho ndani yake, je, kimetakasika? Ili na mimi nijibu kwa zabihu zako. Unajikuta mtu mwingine anakuja hapa na 5000, anasema mimi natoa hiki ni zabihu, hana mbele na nyuma, lakini vile alijiosha na kujitakasa, hapo unasikia Mungu amejibu sadaka yake. Wewe unakuja hapa na $1000, wewe ndani yako hamuna utakaso, kuna vitu vingine ambao Mungu hatasimama. Lazima kanisa la Bwana lirudi katika usawa. Watu tusiwafanye kuwa watu wetu ambao watu wao wengi ili watutajirishe, lakini tuwafanye kuwa wa Mungu, hapana wetu. Kazi yangu ni kukuleta mahali kuna Kristo na kuconnect na mbingu na kukuonesha kile ambacho kiweza kikazuia maisha yako usione Mungu au baraka zako usizione. Nikupee mafundisho atakaye kusaidia na Mungu atakuonekania na Mungu atajitukuza juu ya maisha yako. Hii ndio kazi tumepewa kama watumishi wa Bwana. Lakini siwe watumishi wa Bwana kuwafurahisha. Mfurahi na hamuna kitu ambacho mmepokea, ndugu yangu, ni shida. Na kanisa nyingi leo kuongea juu ya utakatifu ni problem. Wanasema msiongee. Kuna mahali nenda nikafundisha, akaniambia lakini wewe mafundisho yako inakimbizaga watu katika kanisa, inakimbiza watu namna gani? Kwani tuligusia dhambi. Watu wanahitaji wakae kwenye maisha ya dhambi na waisha, nasema wabarikiwe. Mimi nasema mimi sitatembea hivi, lazima utakatifu ukae. Ukitafuta madhabahu yanayosimama mahali wanaongea juu ya dhambi na utakatifu, hapo utaelewa Mungu anatakiwa jitukuze. Lakini makanisa ambao leo unajikuta usiongee utakatifu, wanaongea baraka. Pokea baraka, pokea gari yako, pokea safari, utainuliwe. Hawaongee juu ya ufalme unaokuja. Mimi napenda kuwaeleza, Kristo yuko mlangoni anakuja. Kristo yuko mlangoni anakuja. Leo tumefanya watu tuwapatie maisha waone dunia, lakini wasitazamie ufalme wa Mungu wakati Yesu anakuja haraka kuja chukua kanisa lake. Hawaongee juu ya Yesu anakuja, hapana. Wanaongea juu ya baraka za kesho, lakini hawaone kwamba mwisho umefanya umekaribia, ili watu watoke katika dhambi wamlaki Kristo anapokuja mara ya pili. Pokea neema katika jina la Yesu. Tengeneza maisha yako, jichunguze, ingia kwenye maombi, kwenye vipindi, usema Baba, mbona hii roho tena imeshanirudi? Ulikuwa umeshazizuia dhambi yote inaweza kujia, unajikuta sina tena, hisia zako zimeshapotea. Lakini leo unapojikuta tu mwanaume kupigia simu, alo hello, mara moja unasikia roho inaenda, roho inaenda. Huu moto ambao ulikuwa nao mbele ulienda wapi? Biblia inasema chunguza mahali ulipoanguka ukatubu. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akuonekanie.
Amen.
Neema ya Bwana itembee naonja na wewe.
Amina.
Ubatizwe katika ubatizo wa moto unaoleta nafsi yako kumpenda Mungu zaidi, na mbingu itaachilia harufu ya kimbingu juu yako. Hautabaki kwa gesi ulivyo, utabadilika. Acha Mungu awabariki. Amen. Amen.